الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikia tukaweza kufikia mwezi kama hunu, mwezi mtukufu, mwezi ambao kwamba tulikiutamani kwa kila mwenye imani. Bila shaka mpaka sasa hajiamini kuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwafikia akaweza kufika wakati kama hunu. Maana tukikumbuka kuna wenzetu walikuwa ni mahodari zaidi katika ibada, walikuwa wakijitahidi zaidi katika mwezi kama hunu, walikiuadhimisha zaidi mwezi kama hunu kwa mambo ya kheri, lakini wafathumul mania, leo wako makaburini, na lisanu halihim, ulimi wa hali yao, lau kawauliza mmoja wao awaambia, jamanini, ipatilizeni Ramadhani, wallahi leo hatuna kitu tutamanicho kama Mwenyezi Mungu aturuhusu na sisi tufunge japo kuwa ni saa, kwa kuwa wameona yale mambo ambayo kwamba yapatikana katika Ramadhani. Mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametuafikia tukaweza kulifikia hili juz'un min Ramadhan, hii nafasi fupi, hatujamaliza siku moja katika Ramadhani. Vipi nia yetu juu ya mwezi kama huu? Tumekusudia kufanya mambo gani? Je, umeiandalia Ramadhani kwa futari tofauti tofauti, kwa biashara tofauti tofauti, au umeiandalia Ramadhani ili upate kufutiwa madhambi yako, kukithirisha mema yako, kusafisha moyo wako, kuondosha uchafu wako? Yule atakayekuwafikiwa katika hii Ramadhani kwa mambo yaliyomo ndani ya Ramadhani ni yule atakuwa mkweli na Mola wake kwa kufanya biashara aitakao Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu ataka kutuona sisi tukitaka msamaha kwake yeye na kusameheana baina yetu sisi. Ramadhani yataka kwetu sisi nia sadiqa, nia ya ukweli, kwa tauba sadiqa. Kwa kweli wewe sasa umeamua kutubia na si kwa ajili ya Ramadhani. Ramadhani tu iwe ni msaada wa kukusaidia kuendelea kwa wewe waishi katika kutubia. Hapa kuna vitu viwili tofauti. Kuna watu watubu ni kwa ajili ya Ramadhani, waomba msamaha ni kwa ajili ya Ramadhani, wawa na istiqama katika taa, waswali, wasoma Qur'ani, wafanya dhikri, watoa sadaka, lakini haya yote ni kwa ajili ya Ramadhani. Huyu mara nyingi ikitoka Ramadhani na haya mambo hutoka, sababu ye mwenyewe ameshajiwekea limit katika nia yake kwamba mimi nafanya haya, hii Ramadhani. Kiulizwa vipi tena, uenda wapi? Nenda msikitini. Mbona mapema? Ramadhani.
Huyu mara nyingi ikitoka Ramadhani na haya huondoka, sababu ye mwenyewe alikuwa ameshaika limit ni kwa Ramadhani. Kuna mwingine hafanyi ila kuwa Ramadhani ni msaada wa kuweza kuendelea na haya. Hawa ni tofauti sana. Huyu yuwafanya ni kwa ajili ya Ramadhani, huyu amechukua Ramadhani la ni chombo cha kumsaidia ili aweze kuendeleza. Ni kama yule aliyoingia kwenye swimming pool, si lengo ni kuoga pale, ni kujifundisha iwe ni uwezo wakati akiingia baharini aweze kuendelea. Lakini yule mwingine, mimi mambo ya bahari msinitajie bwana, mimi hapa hapa tosha, na kweli tabaki pale pale tosha. Siku akaenda baharini, mkimwambia ingia, kwambia la, mimi kama kwenye puli niko tayari. Lakini huyu mwingine, mimi nimeingia kwenye puli, ni msaada wa kuweza nikishakujua hapa niendelee nifuze sasa niingie kwenye bahari kubwa. Na ndio sisi katika Ramadhani kuna ambao kwamba tumeshika taa kwa ajili ya Ramadhani tu, ikitoka Ramadhani haya tongo hurudia simbo yake. La, kuna mwingine Ramadhani sasa ni madrasa, ameingia wakati wa train, yuaji train, lakini azma yake, nia yake, makusudio yake, hii ndiyo nuktatul intilaq. Kizungu sijui anahitaje ule mstari wanaosema onyo max, unahitaji ule starting point, nuktatul intilaq. Sasa Ramadhani ni nuktatul intilaq na khalas ila ma la nihaya, ndio twendao sisi. Mkomo ni wapi? Ni Kikoani. Ikiwa utakuwa wa Kikoani, kama wa kwetu amu tutakwambia ni Mkunazini. Nasallallahu husna alkhatima, Mungu atupe husnul khatima. Kwa hiyo kuwa na nia ya kweli kwamba mimi insha Allah taala ilikuwa siswali swala za jamaa, ndio nuktatul intilaq, starting point ya kuanza kuswali jamaa na ila ma la nihaya, mpaka nikutamane na Mola wangu. Nilikuwa sisomi Qur'ani, sitoacha kusoma Qur'ani mpaka nikutamane na Mola wangu. Nilikuwa mimi napenda ugomvi, nimeacha ugomvi, nitaacha ugomvi mpaka nikutamane na Mola wangu. Nilikuwa siwajulii majirani, nilikuwa siwathamini wazazi, nilikuwa siwathamini ndugu, nilikuwa yani kila unionaye mimi nimegombana na yeye. Ramadhani ndio nuktatul intilaq, starting point. Khalas, insha Allah sigombani tena, siteti tena, sikosani tena, nitaheshimu wazazi wangu, nitaheshimu kila Muislamu, nitaheshimu kila binadamu kwa ule ubinadamu. Hapa insha Allah taala ndio wale kuna watu wewe waona walipoanza utasema huyu mashallah alianza Ramadhani ya mwaka jana mpaka sasa amefuza. Kwa nini wewe pia Ramadhani ya mwaka jana ulikuweko usifuze? Wewe ulijiwekea gap, wewe ulijiwekea mtaje limit, ulijiwekea mimi nitaanza hapa mpaka hapa. Huyu hakujiwekea, alisema hapa ni pa kuanza na hapana kukoma. Mkomo wako ni ule aliosema Mwenyezi Mungu, inna ilaina iyabahum thumma inna alaina. Khalas, kujua kwamba wewe ni kwa Mungu kurudi kwako. Kwa hiyo maadamu warudi kwa Mungu, namna gani wewe utakwenda kwa Mungu? Hali ambayo kwamba lao Mwenyezi Mungu akakutukua, wairidhia, utaifurahia, utaipendelea, huna budi. Angalia leo wengi kwa hali ya kila mmoja akijitizama hiyo jione raha. Lao Mwenyezi Mungu akaitukua ile roho yake, atafurahi kuona amesameheana, kuona amesafisha moyo wake, kuona hapendi uchafu, kuuzungumza, kuusikiliza, kuutizama. Kwa nini usidumu nayo hali kama hiyo? Je, ya kutia dhiki wewe? Na hapa ndipo mahala pa kuipima hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotwambia, al-ithmu ma haka fi sadrik. Mtume sallallahu alayhi wasallam safari moja alimwambia sahaba, istafti qalbak wa in aftauka wa aftauka.
Sio na haja watu kukwambia hili na hili. Hebu wewe tazama moyo wako, hiyo hali ulionayo waifurahia? Kwa nini sasa Ramadhani imeingia umebadilika? Ina maana ile hali ilikuwa ni nzuri? Hebu jiulize, kwa nini ulikuwa mavazi, mtazamo tofauti tofauti? Utaona mashallah, kuna wengine walikuwa kito utafikiri mpweza. Ramadhani imefika, kwenda kujitengeza vizuri, hata mavazi aliyokuwa akivaa. Kwa nini? Nani aliyokuja akakushawishi wewe mpaka ukabadilika? Ndio istafti qalbak, ufanyie research moyo wako. Wa in aftauka, hata watu wakakwambia hili na hili, wewe mwenyewe hebu jifanyie. Kwa nini hivi sasa umejiona wewe, mimi naekelea sasa iwe vazi langu ni kanzu, mimi naekelea angalau niongeze kofia, mimi naekelea angalau hata kama nitavaa t-shirt nivae t-shirt sampuli fulani, hata kama nitavaa suruali nivae suruali aina fulani, hata kama ngoja nipunguze hizi cheni zimekuwa nyingi. Nani alokuja akakushawishi? Kalbak, kalbak, moyo wako. Sasa hunu moyo wako, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia al-ithmu ma haka fi sadri, dhambi siku zote ukitaka kuijua ni ile kwenye moyo wako huikubali, ingawa fanya lakini huikubali. Wakarita an yattalia alaika nnas, ukawa wachukia watu wasikuone kwa hali kama hiyo. Leo kuna watu waweza kwenda popote sehemu yoyote kwa kujiona ule mtazamo alionao. Jana lau ukimwambia twende, lau akapita hapo akamwambia ingia msikitini, ah bwana, namna hii bwana. Kwa nini we namna hii? Kwa nini leo uweze kuingia? Hii ndiyo dhambi, hii ndiyo dhambi. Al-ithmu ma haka fi sadri, dhambi ni ile inaotia kinyezi ya kusugua kwenye moyo wako. Wakarihta an yattalia alayka nnas, wachukia watu wasije kuona kwa hali kama hiyo. Wewe mwenyewe wajiona hali kama hii si hali nzuri. Lao tukakwambia waonaje, tukuombee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie hata kama baada ya miaka 100, lakini ufe kwa hali hiyo. Kwambia ah, jamani nini, hela niombee Mungu, Mungu aniongoze na mimi, ni hali gani mimi nife nayo? Kwa nini uishi nayo? Na ujue kuwa yakini, sio kufa msikitini, wala sio kufa nyumbani, wala sio kufa garini, wala sio kufa kitandani, wala sio kufa hospitali ndio linalozingatiwa. La, lipi linalozingatiwa? Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, yamutu almar'u ala ma asha alayhi, kila mtu atakufa kwa hali aliyoishi nayo. Hali ulioishi nayo wewe, umeishi hali yako, wapenda mambo gani? Ina maana wanaokufa kwenye accident wote wale hali yao ni moja kwa Mwenyezi Mungu? La wa alfu la, haiwezekani. Na dalili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Sayyidatina Aisha,
Je, tukutuku tafadhali hapo nje atusaidie mara moja tuliweke tuliweka tukutuku kwenye mlango.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Sayyidatina Aisha wakati wakipita katika Wadi Muhassar, amwambia kuna watu watatoka nia yao ni kwenda kupiga vita Al-Kaaba. Fa idha kanu bibaida, watakapokuwa sehemu hiyo Baida, yukhsafu awwalahum wa akhirahum, wote wataangamizwa, watamizwa na ardhi wote. Sayyidatuna Aisha akamwambia, ya Rasulullah, bila shaka kutakuwa watoto wadogo, kutakuwa wanawake hata hawajui lengo la msafara ni nini. Mtu ametukuliwa na mumewe, basi twende. Kuna wengine watakuwa hawajui pia ile lengo la msafara ni kwamba kila mahala kwenye msafara wao hupenda kwenda kufanya biashara. Ngoja na mimi nipate nkauze mahindi yangu, nkauze maembe yangu, nkauze mishakiki njiani, nkauze biskuti, si ndio? Si ndio hivyo?
Kuna watu hataki kuangalia mahala kuna madhambi, hakuna madhambi, mimi nina skirimu twende tu. Akwambia mimi kwenda kuuza skirimu. Wapi lakini? Kwani ukikaa ndani ya msikiti hatu hatonunua mpaka uende Leta House au sijui uende wapi? Utaweza uuze skirimu ufunge macho usiangalie maasi? Ya Rasulullah, kuna watu hapo sio lengo kwenda kwa ajili ya kuharibu dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia yukhsafu awwalahum wa akhirahum thumma yub'athu kullu wahidin ala niyatihi. Kichapo wote watakula, wote watakula kichapo, lakini thumma yub'athu kullu wahidin ala niyatihi, kila mmoja atafufuliwa na nia yake. Hapa ndipo patuonesha kwamba hali unaoishi wewe, moyo wako waishi na hali gani, hakikisha ndiyo hali utakaokufia, na ile hali ndio muhimu kwako wewe. Ikiwa masala ya kuingia msikitini, Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza kwamba wanafiki huingia msikitini. Ikiwa masala ya kutufu, wanafiki hutufu. Ikiwa masala ya kufunga, wanafiki hufunga. Aweza kufa na yuko kwenye saumu, lakini airidhia ile hali ya kufunga. Kwani kila afungao hii Ramadhani, kuna wengine hivi sasa wakwambia umekuja wakati tamu, wakati siku hizi ndio nasallallahu salama wal afia. Kuna Waislamu hunwa pombe kushinda wasiokuwa Waislamu, na kipande hichi cha baridi baridi ukwambia pombe ndio huzidi kupanda, hupanda. Sasa yeye huona Ramadhani imemharibia, kuja kipindi kizuri ndio kipindi cha kunywa pombe kweli kweli. Kweli huyo atafunga, lakini hali yake yuaifurahikia saumu? Hali jamanini, usitosheke wewe kuwa wafanya, lakini angalia ufanyavyo ndivyo iridhishavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa suala, ya Rasulullah, mimi nina suala fupi nataka nikuulize. Tuweza kumjuaje anayependwa na Mungu? Mimi nataka kujua fulani, mimi napendwa na Mungu, nataka kujijua. Chiko kipimo cha kuwa mimi napendwa na Mungu? Mtume swalla sallam akamuuliza yule bwana, akamwambia, nataka kujua kipimo? Naam. Hebu jieleze wewe uko vipi? Wewe jieleze ni vipi? Yule bwana akajielezea akasema, ya Rasulullah, mimi nina mambo mawili. Kwanza, uhibbu alkhaira, napenda sana mambo ya khairi. Sikiza ibara ilivyokuwa uzuri. Hakuna lugha tamu ukubali ukatae kama lugha ya Kiarabu. Alimwambia uhibbul khaira, hakumwambia af'alul khaira. Mimi napenda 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 khairi, napenda mno, na bila shaka apendao atatenda. Si kila atendao apenda, kuna tofauti. Kawaida apendaye hutenda, lakini si kila atendao apenda. Mimi nikwambie, sote hapa pengine tunao kitambulisho. Twapenda kutembea na kitambulisho? Kukosea budi, maanake usipotembea na kitambulisho futari itakuwa ima ni angulaiye kule Central, Mungu asitujalie. Lakini ni kweli tumetembea na vitambulisho, twapenda? La, si kila atendao apenda, lakini kila apendaye hutenda. Sasa huyu sahaba mwambia, ya Rasulullah, inni uhibbul khaira, yani mimi ukiniona na swali napenda kuswali, mimi ukiniona nafunga napenda kufunga, mimi ukiniona nasoma Qur'ani napenda kusoma Qur'ani, mimi ukiniona natoa sadaka napenda kutoa sadaka, mimi ukiniona namtaja Mwenyezi Mungu napenda kumtaja Mwenyezi Mungu. Haya, hii sifa ya kwanza. Sifa ya pili ndo muhimu zaidi, wa akrahu an yafutani alkhair. Hapa ndipo utajua apendaye ni tofauti na asiyopenda. Wa akrahu an yafutani alkhaira, kila kile nikipendacho mimi nachukiwa nikikikosa. Nikikwambia utashangaa, lakini nikikupa mfano utakubali.
Wajua kwamba kuna watu lao hawakwenda msikitini hivi leo, kuna watu ni wagonjwa. Ramadhani ya kwanza imenipita, sikuwahi kwenda kuswali jamaa. Nasema wako watu namna hiyo. Fikiria wewe upendao mipira, ukiwa hukukipata kile kipindi chako cha kwenda kuangalia tena, pengine umekuja ni half time, kuonesha kipindi cha kwanza kwa ngoma kali. Wewe wajua ukilikosa leo litakalo, wajua kujipimia kipimo, lakini katika kheri hujui kujipimia kipimo. Ni wangapi wakosa sala ya jamaa? Akawa nyumbani mke wake muuliza, vipi mgonjwa, kiko kuma, usikii kula, una nini? Sikuwahi jamaa. Huko huko. Wa akrahu an yafutani alkhair, mimi khairi nachukia, khairi kikosa sina raha, naonekana nyumbani sina appetite, naonekana nyumbani mgonjwa. Subhanallah. Mwanzo yuwapenda kheri, pili yuwachukia kukosa kheri. Sisi mara ngapi kwambia madarasa mingi, ikiwa sikwenda hilo utakwenda lingine, tarawehe siku nyingi, bado ndio twaanza. Baba, siwe na haraka, kuwa na haraka, usiseme usiwe na haraka, kuwa na haraka. Mwenyezi Mungu alitwambiaje? Ayyaman ma'dudat. Hawezi hata kutaia kwambia ni siku 30. Maana yake usihesabu kwa ni siku nyingi. Ayyaman ma'dudat, utakuja juta wallah, utakujalia wallah, na haitokufalia. Muona mtu yaswalisha kisha huyo wakamuuliza kwambia bado bwana, ngoja tushikane. Haya, ngoja ushikane, kama una uhakika utashikana. Ukishtuka umeshikana uko ndani ya mtanga. Ayyama ma'dudat, akrahu an yafutani alkhair, jambo lolote la khairi mimi nachukia, sipati usingizi, sina raha. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowataja wale masahaba walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakaudhuru kuwa hawawezi kwenda kwenye vita, na macho yao tafidhu, yatoka matozi, kwa kuwa hawana uweza wa kuhudhuria vita. Yaani mtu yualia, sijui mfanye nini ya Rasulullah, natamani kwenda kupigana lakini mgonjwa. Hey, huko si kwenda, si trip hiyo jamanini, ilikuwa mwenda kutembelea paka, ni kwenda kwenye vita. Sababu ni ipi? Sababu kwamba ya akrahu an yafutani alkhair. Na hii kitu chochote ukikionea ladha hupendi kukikosa, na kitu chochote ikiwa hujakionea ladha ukikikosa sawa sawa. Lau umetoka nje ukaona watu wengi, kuna nini? Kulikuwa kukiganyiwa kitu fulani, hicho kitajao we hukijui kamwe, utasikitika? Ha? Utasikitika? Sema kulikigawanywa, yani litajwe jina lolote, kitu ambacho kwamba wewe kwenu hata hukijui. Bwana, kulikuwa leo hapo kugawanywa chakula bwana, chakula gani? Sijui chakula, kutajwa chakula ambacho kwamba wewe umri wako hujawahi kukisikia, utasikitika? Usikitika, sababu hukijui ladha yake ni nini, umuhimu wake ni nini. Ndio sisi tukikosa taa. Lakini lau ungaionja ile taa ladha yake, wallahi ungekuwa ya salam. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, dhaqa ta'mul iman. Ya salam, dhaq ameonda tamu. Dhaqa ta'mul iman, imani na tamu kama wewe unavyostirimu na sijui tende na halua na sambusa na nini ukaona tamu, na imani na tamu. Kwa hiyo unapoonea tamu, unapoona tamu kusoma Qur'ani huwezi kukosa kwa siku, lazima. Ndio Khalid bin Walid aliposhika msahafu namna hii akawaiwalia, akamwambia kalamullah kalamullah ashghalana aljihad an tilawatak, Yualia, yuasikitika, yuashika Qur'ani, yualia, yuasema maneno gani? Maneno ya Mwenyezi Mungu lilotushughulisha sisi tusikusome wewe ni jihadi. Miskini yuwasikitika,
درس درس درس. الحمد لله.
yuwasikitika
في الجامعة درس، في الجامعة العصر وقت ثاني إن شاء الله.
kwa kuwa hapati kusoma Qur'ani, sababu ni jihad. Jihad miskini. Leo sisi tukiulizwa, malladhi ashghalana an kitabillah, kitu gani kimetushughulisha sisi tusiwe na nafasi ya kusoma Qur'ani? Hal huwa jihadun fi sabilillah au jihadun fi sabili albutun? Subhanallah. Kwa nini asikitike? Sababu alionea ladha yale maneno ya Mwenyezi Mungu, sababu alionea ladha maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo taa yoyote ukiionea ladha huwezi kuikosa, na ukiikosa huwezi kuistahimili, utaitafuta namna yote. Angalia wewe waoneo ladha, nasallallahu salama wa hata haifai kuambiwa na ladha marungi. Akaenda sijui mahala fulani, ambia wapi hapo nitaweza kupata, taakezwa kwingine, wapi nitaweza kupata aradhi, asikilie sijui wapi huko mwisho wa Mombasa nini, kutolalika yeo yo mfungo, yani mfungo hufunga kwa maafia. Kadhalika alozoea chai mpaka sukari, kwambia mpaka mpate chai ndo kitwa nikisikie tena sukari ishike ndo igonge nini, ile chai ameionea ladha katika nini, sukari. Ndio mifano katika kheri. Lakini ukitajiwa katika ibada ukaambiwa kuna mtu bwana leo ameinuka mgonjwa, jana hakuinuka kuswali tahajjud, masalala mezidi kosa tahajjud, imekuwa mgonjwa. Sababu lazima umuone mezidi, wewe hujaonda alivyoonda yeye. Kwani mimi ukiniambia mimi kama mimi ukiniambia mimi bila chai sendi, mimi nitakushangaa. Mimi ukinipa chai ndio sendi. Si wewe bila chai huendi? Mimi ukinipa chai ndio sendi. Ukitaka kunimaliza niketi, yani unaambia kaa tu unywe hii chai, naona umenipotezea. So sababu mimi na chai ni kitu tofauti. Kwa hiyo kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemswaliti, ana kitu akionea tesi. Huyu sahaba alipomwelezea Mtume mambo kama haya, akamwelezea na la tatu, akamwambia wa akrahu sharra, mimi ya Rasulullah, hata nikifanya baya nalichukia lile baya, silipendi. Unajua hakuna kitu kibaya kama kufanya baya na wewe walipenda lile baya. Binadamu ni binadamu, kullu ibn adama khata, lakini wa khairul khata'ina tawwabun. Ule anayekosa akumbuka mimi nimekosa, hafurahii kuwa mimi nimekosa. Sasa akamwambia ya Rasulullah, mimi nachukia makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hadha alamatullahi fi man yuhibbu. Ukitaka kujua alama ya mtu anayependwa na Mungu, yani Mungu je akupenda wewe, alama yake ni hiyo, kuwa wewe wapenda kheri na wachukia kuikosa kheri na wachukia kufanya shari. Akamwambia walau aradaka lighairi la hayyaaka la, na lao angekutakia mingine angekuandaa ikawa wewe hupendi kheri, hufurahii kufanya kheri, wapenda shari, wafurahia. Kuna watu wakufurahia kwambia bwana do, jana we namchamba kweli kweli, jana we nampaka kweli kweli, jana we namkula kweli kweli, si ndio? Yeye amefanya shari kisha yuwajigamba kuwa yeye amefanya. Je, wewe hiyo ni alama Mungu akupenda? Badala kuwa umefanya shari kisha usitike. Furahi.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha sarratka hasanatuka wasaatka sayiatuka fa anta mu'min. Wakati ukifanya jema wafurahia. Idha sarratka, linapokufurahisha wewe, hasanatuka, lema lako. Ukifanya lema alhamdulillah, si haba Mwenyezi Mungu ameniafikia nikafanya mema. Wasaatka, likakuudhi wewe, sayiatuka, baya lako ulilofanya likakuudhi, hiyo ni alama fa anta mu'min. Hapa tupata kwamba muumini si kwamba hafanyi baya, lakini akifanya baya ule muumini la muudhi, la mchoma, la atafuta ndia gani ya kuweza kutokamana na hili baya. Lakini ikiwa wewe ukifanya baya wenda ukajigamba, wenda ukajisifu, wafurahikia, hapo hatari. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia katika hadithi, kullu nnasi muafa illa almujahirun, watu wote watasamehewa, husamehewa wanapotaka msamaha, ila wale wanaojihirisha maasia, wanaofanya waziwazi maasia. Fanya maasia kwa hujali, ukimwambia ukwambia we angalia yako. Kisha akaelezea wa minal mujahara, yahisabiwa wewe wafanya maasi ya waziwazi. Ni katika moja ya kuambiwa wewe umefanya waziwazi, ufanye mambo waqad bata satarahu Allah, ulifanya na umelala, Mungu amekustiri. Fayusbiha, ainuke, fayufdhiha nafsahu, yeye mwenyewe, jana usiku bwana nilikuwa na mtoto, jana usiku nilikuwa nataka kuiba, jana usiku nilimtukana fulani. Yani wewe maasi umeyafanya usiku, Mungu amekustiri wewe mwenyewe. Sasa ndio utakuta hii samani wazee, hii utakuta tena wazee ndio kwambia mimi zamani zangu nilipokuwa barobaro, nilipokuwa jogoo. Mungu amekustiri. Sasa mtaa mzima ulikinijua mimi, haula wala quwwata. Mungu amekustiri leo, atieni nasaha hiyo ikadimisha. We bwana, punguza spidi, utakavyo kwenda spidi unishindi mimi. Hebu uliza hapa mtaani, ona hii mtaa, Mungu tu si antustiri, lakini ningekuwa na watoto wana haramu hapungui 100 mimi hapa. Sasa Mungu amekustiria wewe, hela naambia wewe stara ya Mungu ni huko wewe kusema mi Mungu tu alinistiri stiri, lakini kama zamani zetu ningekuwa na ukimwi nafikiri ningekuwa kitambo nishazikwa. Huu ndio Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia wa minal mujahara. Na sisi hili tumelichukua ni jambo baya sana, tumelichukua jambo dogo sana. Wewe angalia sharia, hata wewe na mke wako ni haramu, ni halali mmefanya, lakini haramu. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, mwamjua sheitani anaifanya tendo mbele za watu? Mbele ya Rasulullah, asema ni mfano wa mume na mke wafanya tendo wa wawili, kisha mume hutoka akaelezea siri za mkewe na mke akatoka akaelezea siri za hawa. Ni halali, kitendo ambacho kwamba Mwenyezi Mungu huandikia thawabu, hata ukafanya sakafuni, hakuna hata batshiki, thawabu wapata, lakini waambia tu ma wara aljudran yutraku fil judran, yafanywa ndani ya ukuta, usitoke nje. Ukaenda ukaelezea bwana shaba, haula wala quwwata illa billah, haram. Mtume sema huyu ni mfano wa sheitani wa kiume na sheitani wa kike, wasimame pale nje ya msikiti wafanye tendo. Hii ni ya halali, umekatazwa. Je, ya haramu? Kwa hiyo alama tumewekewa, kila mmoja ajipime mwenyewe. Ukiona unapofanya jema walifurahikia baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio walitangaza. Tahadhari, kutangaza kitu mbali, kutangaza kitu mbali. Hakuna kitu muhimu katika taa kama kufanya mtu asikujue, sababu wewe fanya kwa ajili ya nani? Allah, fanya kwa ajili yake yeye. Sipende kufanya kitu watu wakujue kabisa kabisa. Tahadhari, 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 tahadhari. Utakwenda kuambiwa siku ya Kiyama ulifanya kwa ajili ya watu, hukufanya kwa ajili yangu mimi. Na ndio Mtume swalla sallam alipoisifu ile sadaka alisemaje?
Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqati, kisha fa akhfaha, akaifita, hatta la ta'lama yaminuhu, hatta la ta'lama shimaluhu ma yunfiqu yaminuhu, mpaka ukawa huu mkono wa kulia huu wa kushoto haujui wewe huu umetoa nini. Manake wewe kile ulokitoa hujui kiasi gani, na ulompa humjui nani. Sio kesho ule ukimwona umbia vipi, ingali jana nikusaidia. Kuna watu waweza kukwambia bwana, mwaka jana nikusaidia, sio wewe, ni wewe basi, na mara hii inshallah mambo yatakuwa mazuri. Wewe ukaliukumbuka tu kwamba mwaka jana umemsaidia fulani. Tena nikupe sasa ujue, ukitaka kujua taa imetakabaliwa ni kuisahau. Mnafahamu hapa? Ukitaka kujua taa, yani khairi yoyote unaifanya imetakabaliwa, alama kubwa ni kuisahau. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Wal amalu salihu yarfa'u, amali njema Mwenyezi Mungu huifanya nini? Huinyanyua, huipaza. Kwa lugha ya kwetu na hupazwa. Sasa ikipazwa utakuwa nayo wewe? Ikiwa Mungu ameiinua itabaki kwako? Alama kubwa. Kuna watu waweza kumwambia bwana, nikumbuka mimi? Bwana, mimi nilikuwa mgonjwa ukanipeleka India, sikukumbuki. Lini? Bwana umenisaidia. Sababu yeye hakukusaidia wewe, hakutoa kwamba ni wewe, ametoa kwa ajili ya nani? Innama nut'imukum, hamna kitu mtakacho, la nuridu minkum jazaan, sio salala ule mmempata santa, hakuna. Wewe toa kwa ajili ya santa. Sikia mwandani wako, innama nut'imukum liwajhi llah, ngoje kitu, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kiko kitu natarajia kipi? Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, si kwamba abus, siku watu kusikitika, qamtarira ndefu kama treni, siku refu. Hiyo ndio mimi niogopalo. Lakini mimi sikukupa unaambia asanta, sikukupa unaambia shukran, sikukupa wallahi umenisaidia. Asli mimi nimekupa. Inna nakhafu min rabbina, na atoao kwa nia hini na afanyao kwa nia hini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha nena hii, fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm walaqahum nadratan wajazahum bima sabaru. Oho, umeona? Hii ndio malipo. Ukifanya kwa nia hini utapewa, natija itakuwa hini. Lakini ukitoa kwa nia nyingine, خلاص utakwenda kuambiwa hukufanya kwa ajili yangu mimi, nenda katukue kwa wale uliotaka. Ulitaka watu wakusifu, mashallah, fulani mtaa mzima hulisha yeye, mashallah, fulani mzima hulisha yeye, mashallah, fulani mahala msikiti mzima ufuturisha yeye. Nenda katukue, wewe ulitaka sifa kwa watu. Lakini kama ulikuwa wataka inna nakhafu min rabbina, ona nakhafu min rabbina, asli ya kufanya, asli ya kutoa, asli ya kusaidia, nakhafu min rabbina. Kwa hiyo nia yako wewe uliobahatika ukaanza kufunga siku kama leo, una nia kuwa Mwenyezi Mungu akufuzishe katika mema kama haya, wayafurahia mema haya. Ikiwa wafurahia, muombe Mwenyezi Mungu akupe thabati. Hakuna kitu kama Mungu kupa thabati. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya. Kuthubutu kwa kauli thabit fil hayati dunya ni kuthubutu katika taa. Mungu akakupa thabati katika taa ukawa huondoki. Hakuna mtihani mbaya na mkubwa kama Mungu kukupa mitihani katika dini. Leo waswali, kesho bila kona, leo hatari. Sababu huyui ni siku gani utakula kona. Ukila kona ndio imetoka. Unataka kushika breki urudi nyuma ya wapi? Waambiwa ule inna lillah. Kwa hiyo mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe ya Rabbi, kama ulivyoniafikia sasa nikapata nimerudi katika taa yako, nipe istiqama. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, akupe istiqama, fuze katika taa na umuombe akupe ladha. Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatu al-Khamisa Alikisema inna li nafsun dhawaqa tawaqa kullama dhaqat taqat, mimi nina nafsi dhawaqa, huonda yapata test, tawaqa hutamani kingine, kullama dhaqat taqat, kila ikionda hutamani tena cha mbeleni. We leo kila samaki vidogo sema wakubwa wake wa vipi, wakubwa wake wa vipi? Unaona tamu katika kula chakula hichi, lakini katika ibada sema hii tarawih rakaa 8 tamu namna hii, 20 tamu wake ni vipi? Au sio? Au hizo hizo 8, sitakulazimisha uswali 20, lakini hizo hizo 8 useme hizi 8 ni hivi na ziswali hivi hivi tu. Je, nikiziswali na khushui zitakuwa vipi test yake? Maana wengine wao huwa pengine ile khushui huwa tu si khushui, maana wengine hata hawahisi maana khushui ni ule msomaji tu, ni ule msomaji labda ile sauti nzuri imemathiri akaona raha ile sauti nzuri. Lakini lau ingekuwa imetangamana kuwa yeye apenda kule kuswali na ile sauti nzuri, basi hata kukosekana sauti nzuri huwa amebaki pale yeye bado kwenye ile swala aipenda. Lakini ule ambaye kwamba bado hajapenda swala, apenda ile sauti nzuri, siku akikosa sauti nzuri kwa hiyo swala sampuli sampuli nini? Kwa sababu yeye si swala anaipenda, ni ile sauti nzuri. Sasa ule afadhali atie Walkman amtafute msomaji afunge swala amsikie mwanzo mpaka mwisho. Lakini apendao swala khalas, yeye ni ile swala, kwa sababu yeye haangalii kuna nani atasoma vipi na atasoma kwa sauti gani. Yeye huangalia mimi nimesimama mbele ya nani, mimi nimesimama mbele nani, khalas. Yeye pale anaposema Allahu Akbar ahisi kwamba mimi khalas niko mbele ya Allah, niko mbele ya Allah. Nikiwa mbele ya Allah sina kitu kingine ambacho kwamba kimetawala akili yangu ila Allah. Tena ni aibu mimi nasema Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa kushinda ninachokipenda, kushinda ninachokitamani, kushinda ninachokiwaza, kushinda ninachokifikiria, kushinda ninacho, yani akbar akbar an kulli shay. Khalas, huyu sauti nzuri, sauti mbaya, hata yeye hazimo, kwa sababu kile alokisimamia ndicho kimemtawala fikra na mawazo. Ya kuelezana ni mingi, na sisi kawaida darasa hapa humaliza kabla ya saa 8 baada dakika 10, hususan siku za kawaida Jumamosi na Jumapili huvuta mpaka saa 8, ili baada yake huwa tuna kipindi uliza ujibiwe. Kile kipindi kilianza hapa, uliza ujibiwe. Yoyote mwenye suala moja mawili tuweze kusaidiana insha Allah taala. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna tibaa wa arina albatila batilan warzuqna tinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna suala